Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Naam, wana Ukuu wa Mwafrika, bado tupo tunaendelea kuwapa taarifa za kinachoendelea Kongo Mashariki katika huu mgogoro wa Kongo ambao umekuwa uko very complicated. Kwanza, wazalendo wameendelea kusonga mbele zaidi na maeneo mengine pia yameendelea pia vile vile kuchukuliwa na M23. Ila nia na dhumuni la wazalendo, kwanza walishaingia Bukavu, ni kuichukua Bukavu. Baada ya Bukavu watoke hapo waelekee moja kwa moja katika mji wa Goma, na maeneo yote wanayoyachukua basi na kuondoa uongozi uliokuwa umewekwa na M23 na kuwekwa viongozi wazalendo. Kwa hiyo bado wazalendo wameendelea, kwa sababu wamesema tutapigana mpaka mwisho na tutapigania ili taifa mpaka pale ambapo tutaona limekombolewa kwa 100%. Lakini wazalendo hawa wamemtumia ujumbe rais wa Kongo Felix Etienne Tshisekedi, na ujumbe wenyewe walioutuma ni huu hapa. Maana hii ni baada ya kuwa Tshisekedi alipokutana na rais wa Rwanda Paul Kagame katika taifa la Qatar, Doha Qatar, ambapo kule ndo walienda kupatana, na matokeo ya mapatano ya ule mkutano au kile kikao walichokutanishwa na kiongozi huyu wa Qatar, ambapo kwenye kikao hicho walifanya maadhimio, walikubaliana kusitisha vita pande zote mbili. Kwa maana kwamba sasa Felix Tshisekedi akawaambia, kwanza liliambia jeshi la FARDC pamoja na wazalendo, jeshi la akiba ambalo liko chini ya mtaalam William Amuri Yakutumba, ambaye ameendelea kufanya vizuri sana hasa katika kudhibiti waasi hawa wa M23 wasiendelee mbele au kusonga mbele zaidi ya pale ambapo walikuwa wamefikia, na zaidi sana kuweza kuwarudisha nyuma. Kwa hiyo hili likapelekea sasa Felix Tshisekedi ambaye ni rais wa Kongo na Paul Kagame ambaye ni rais wa Rwanda, katika mazungumzo walioafikiana katika kikao kilichofanyika Doha, Katari, wakaafikiana kuwa wasitishe vita. Watasitishaje vita? Basi Felix Tshisekedi akaliambia jeshi la FARDC pamoja na wazalendo kuwa waache vita, lakini upande wa pili pia Paul Kagame akawapa ujumbe M23 kuwa na wao pia vile vile waache kupigana. Lakini juhudi hizi hazijaweza kuzaa matunda kwa sababu upande wa M23 wamekataa wito wa rais wa Rwanda Paul Kagame, lakini pia upande wa Kongo wazalendo na wao pia wamekataa wito wa rais wa Kongo Felix Etienne Tshisekedi, na vita vinaendelea. Kwa hiyo tukaona katika hatua hizo tayari hawa M23 wamechukua mji wa Walikale, mji ambao na wenyewe ni muhimu sana, mji wenye madini, kwa sababu kila mahali ambapo M23 walipo, basi ujue hapo kuna hazina, ujue hapo kuna madini, na ndiyo maana unaona M23 hawataki kuiachia Kongo hakika. Kwa hiyo haya ndiyo yalivyokuwa. Kwa hiyo wazalendo sasa na wao, kwa sababu waliambiwa pia waache, wao hawajaacha, kwa sababu jambo la kwanza wazalendo walishaacha kupokea oda kutoka kwenye serikali ya Kinshasa ya Felix Etienne Tshisekedi, kwa sababu mwisho wa siku waliiona serikali yao ni ya usaliti. Na kama mnakumbuka, tuliwahi kuongea hapa na Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia kuwa serikali ya Kongo inaonekana kuwa hujumu wazalendo kwa kuto kuwapelekea silaha kwa wakati, kuto kuwapelekea chakula kwa wakati, wakati hali haikuwa hivyo mwanzo. Mwanzo ndio maana Tshisekedi alimteua William Amuri Yakutumba ambaye kazi yake ni kuweza kuongoza vijana wazalendo ambao wanaitwa jeshi la akiba kwa ajili ya operesheni za kuweza kurudisha maeneo ambayo M23 walishayachukua. Kwa hiyo wao wametoa wito sasa, wazalendo wametoa wito kwa rais ambaye ni rais wa Kongo kuwa hatutambui kauli yoyote ya kusitisha vita baina yetu sisi na M23. Walichokiongea wamesema kwa sababu ardhi tayari ilishachukuliwa na waasi, na ardhi hii tunataka kuirudisha mikononi mwa wazawa wa Kongomani. Ndicho walichokiongea. Kwa nukuu kile walichokiongea, anasema ardhi hii ilishachukuliwa tayari, kwa swala la kusitisha vita halitarudisha ardhi ambayo imekwisha kuchukuliwa na waasi. Matokeo yake wataendelea kuchukua ardhi zaidi, kwa sababu waasi hawa wa M23 ukifanya nao dili ya kusitisha vita utashangaa kesho wamechukua mji mwingine. Na nadhani hili linakumbukwa vizuri. Walitangazaga nadhani ilikuwa tarehe 5 ile mwezi wa pili mwaka 2025, wakatangaza kuwa tumesitisha vita na tumesimamisha vita. Watu wakasema okay, kama wamesitisha vita basi jambo zuri na ni jambo jema, lakini matokeo yake baadaye vita vikaendelea, wakasonga mbele, wakaendelea kuchukua miji mingine. Ndio kauli ambazo wazalendo wamemwambia rais wa Kongo Tshisekedi kuwa hatuko tayari kusikiliza hiki ulichokiongea au hicho mlichokubaliana huko mlikoenda huko Doha Katari, kwa sababu tukisema tutasitisha vita, hawa waasi ni watu ambao hawaaminiki. Kwa hiyo sisi vita mbele mbele yao, kurudi nyuma ni mwiko. Kwa hiyo huu ndio ukawa ujumbe sasa ambao wazalendo wameutuma kwa Rais Felix Etienne Tshisekedi ambaye amefika mahali amelegeza misimamo, kwa sababu mwanzo alisema siwezi kuongea na wahuni, akasema siwezi kuongea na magaidi, siwezi kuongea na wavamizi waliovamia taifa la Kongo na hivyo. Lakini kwenye vikao vyote kama ambavyo tumekuwa tukiongea, Felix Tshisekedi alikataa vilivyofanyikia hapa Afrika. Alisema mimi siwezi kwenda kukaa meza moja na mtu anayesababisha mauaji, akimlaumu Paul Kagame. Lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe akakubali kwenda Angola kuonana na Joao Lourenco huko Angola ambako yeye Paul Kagame na alikataa, hakwenda huko. Lakini Doha huko Katari, nje ya Afrika huko ndio wameenda na wameongea, wamepatana. Na kwenye kupatana sasa ikabidi waanze kutaka kusitisha vita pande zote mbili, jambo ambalo limeshindikana. Kwa hiyo kauli ya wazalendo ni kuwa haiwezekani kusitisha vita kwa sababu hawa waasi wa M23 wana maeneo ambayo tayari wameshayachukua. Kwa maana yake leo unaposema tunasitisha vita, haya maeneo ambayo yamekaliwa na M23 yataendelea kukaliwa. Na wao wakasema pia hii M23 sio watu wa kuamini, kwa sababu wao wanakuambia hivi, halafu kesho utashangaa wameenda wamechukua eneo lingine. Mwisho wa siku tutajikuta tumeipoteza Kongo yote mikononi mwa waasi, kwa sababu lengo la wazalendo walichokiongea wao wamesema kuwa ni kutaka kuchukua maeneo yote ambayo yamekaliwa na M23 au M23 ama kama wao wanavyoita M23. Kwa hiyo ni hiyo ndio lengo hasa au lengo la wazalendo chini ya General William Amuri Yakutumba. Kwa vita ndugu zanguni bado vinaendelea na wazalendo wamejipanga kweli kweli. Wazalendo wamesema hawatachukua oda yoyote kutoka serikalini, ila wataenda vile wanavyotaka kwenda, na wamesema kuwa huu ni ujumbe ambao wameutuma kwa rais wa Kongo Felix Tshisekedi kuwa wao hawako tayari kuingia kwenye mazungumzo na hawa M23. Endapo itabidi kuingia kwenye mazungumzo, basi wataingia kwenye mazungumzo baada ya wote wao wameshakufa, na yani wamepigana vita, wamepambana mpaka wote wamemalizwa, ndio Tshisekedi aingie kwenye mazungumzo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wazalendo wengi wa Kongo wako hivyo, na makabila ambayo tumekuwa tukiyaongea hapa kama kabila la Wafuliiru, lakini kuna kabila la Wabembe, kuna kabila la Manyema na makabila mengine pia ambayo ni ya wazalendo ambayo wamesema hatukubaliani na ardhi kuweza kuchukuliwa na wageni, hatukubaliani na ardhi kuweza kutekwa na vikundi vya waasi, alafu wanateka maeneo ambayo ni maeneo yana rasilimali. Lakini wakati huo huo basi hayo yakiendelea, Felix Tshisekedi yeye ameendelea kusisitiza msimamo wake, na ninadhani tayari wameshasainiana kati ya serikali ya Marekani na serikali ya Kongo Marekani wachukue madini, Wakongomani wapewe amani. Yaani ndipo unaposhangaa, yani Marekani wachukue madini, Wakongomani wapewe amani. Yaani ndipo unaposhangaa amani leo hii inauzwa kwa pesa. Amani leo hii inauzwa kwa pesa kwa sababu sera za mtaalam Donald Trump ziko clear. Yani mnataka tuwalinde, tuambieni mna nini. Haya, Kongo Tshisekedi akasema tuna madini. Haya, tunakuja kuwalindeni, mtatupa madini. It's okay. Mtachukua madini nyinyi, tulindeni. Kwa hiyo hili jambo pia wazalendo wamelipinga kwa nguvu zote, kuwa hauwezi ukatoa madini eti useme hawa wanipatie amani au Wamarekani hawa wanipatie amani, jambo ambalo linaonekana kuwa ni threat sana kwa usalama wa taifa la Kongo. Sasa ndio hapa bado tunaendelea kushangaa imekuwaje Rais Tshisekedi ameamua kuachilia madini na kuwaita watu waseme waje waweke hapo kambi za kijeshi. Je, Wamarekani watakuwa na uchungu kweli na maisha ya raia wa Kongo? Hapana. Uchungu walionao ni wazalendo. Kwa hiyo wazalendo, hiyo ndiyo misimamo yao. Na sisi tunawaambia wazalendo, heko, bravo, endeleeni hivyo hivyo, kwa sababu wenye kuikomboa Kongo ni Wakongomani wenyewe, ni wazalendo ndio wenye kuikomboa Kongo kutokana na makundi haya ya waasi ambayo yanapigana kwa manufaa na faida za watu wa nje. Kwa hiyo haya ndivyo yalivyo. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika kuendelea kutufuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki, mmefanyika kuwa baraka sana kwetu kwa jinsi mnavyoendelea kuangalia chaneli yetu, mnavyoendelea kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment. Mwenyezi Mungu awabariki sana, awe nanyi daima. Amina.
Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.